Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Fi saati allati fi yawm al-jum'a. Naam.
بسم الله وبه نستعين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. يقول الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه: باب في الساعة التي في يوم الجمعة. قال: وحدثنا يحيى بن يحيى قال: قرأت على مالك حاء قال: وحدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة فقال: فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. زاد قتيبة في روايته: وأشار بيده يقللها.
Babu fi saati allati fi yawm al-jum'a. Mlango uliokusanya hadithi zinazozungumzia wakati ambao ni wakati maalum uliopo siku ya Ijumaa. Ndani ya siku ya Ijumaa kuna wakati maalum. Wakati huo uko baina tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi shamsi. Wakati huo yule ikiswadif, ikiwafik kipindi hicho, ikiwa mtu anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi a'tahu iyahu, Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtu huyo kile anachokiomba. Kwa kila Jumaa kuna wakati huo, na wakati wenyewe ni wakati yasir, wakati mfupi mno. Waqala Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, wa hadathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi qala qara'tu ala Malik ha wa qala wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id, Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil Abu Rajai al-Ghazlani rahimahullahu ta'ala, an Malik ibn Anas, Malik ibn Anas imam dar al-Hijra, صاحب الموطأ وإمام مذهب الخالد مذهب المالكية، عن أبي الزناد. أبو الزناد هذا هو عبد الرحمن، هو عبد الله بن ذكوان، هو عبد الله بن ذكوان القرشي أبو عبد الرحمن المدني، فهو ثقة فقيه، وهو ثقة فقيه, ni alim, ni mwanawachuoni, rawi aliyekuwa thiqa, na hivyo hivyo ni faqihi aliyekuwa bobezi katika masala ya fiqhi, rahimahullahu ta'ala. Naye anasema anil A'raj, al-A'raj maarufu Abdurrahman ibn Hurmuz, huwa Abdurrahman ibn Hurmuz Abu Dauda al-Madani, wa huwa thiqatun thabatun faqihun, wa huwa thiqatun thabatun faqihun. Naye huyu ni thiqa, sio thiqatun, ni mtu thabit, na vile vile ni faqihun. Idhna awsaf ni kalima za taadili ambazo hutolewa na aimmatul jarhi wa taadil kuwazungumzia wale ruwatu au ulama wote. Maulama waliokuwepo katika zama zile wakajishughulisha na ilmu hii au wakaleta maneno wakazungumzia dini, basi habari zao zimehifadhiwa. Ikiwa ni mtu thiqatun, uelezewa kwamba huyu ni thiqa. Zaidi ya hapo thiqatun thabtun, kwa bwana huyu ni thiqa, si thiqa tu, bali huyu ni mtu madhubuti.
Mwingine faqihun, na mwingine abidun fi zamanihi. Huyu bwana mchapa ibada, huyu alikuwa ni mchapa ibada, licha kwamba ni thika, lakini alikuwa kwa ibada mashaallah. Kwa haya ni katika baadhi za alfadhi za taadili ambazo zina vitabu vyake maalum, kutubul jarhi wa taadil, vitabu vilivyokusanya wapokezi na wanawazuoni, ima waliopewa taadili, waliosifika au waliojeruhiwa, kwamba hawa min almajruhin, wamejeruhiwa kwa sababu moja, ima litashayui, ima sababu fulani ni Shia rafid bithi, wa imma liannahu zindiqun mujrimun fajirun fasiqun, wa imma liannahu dajjalun min ad-dajajila, wa imma annahu kadhab yakdhib wa ma shabaha dhalika. Yote ni katika ausaf ambazo anapewa mtu kwa kulingana na vile alivyoishi na alivyotengeneza mwenyewe tarehe yake. Tengeneza tarehe yako vizuri, basi wewe utakuwa ni katika wale watu waliofanyiwa taadili. Ukiichafua mwenyewe ile tarehe yako na CV yako, utakuwa ni mtu ambaye uliyejeruhiwa, umefanyiwa jarh, umejeruhiwa. Aljarhu fil abdani waljarhu fil a'rad, jarhi inakuwa fil a'rad, hishma katika abdani ile kujeruhiwa, mtu akaumia akapasuka akatoka damu, hii inakuwa katika mwili. Ama hii ni katika heshima, kwa sababu wewe umekataa kuifanzia vyema sheria ya Allah na sunna ya Mtume sallama, basi kwa sababu mwenyewe kad asqatta hurumataka, umeangusha ile uadilifu wako na heshima yako, basi watu nao wanasimulia kwamba huyu ni muongo. Idha takallama yakdhib, alipokuwa akiongea anaongopa. Huyu kadhab, kazi yake alikuwa anatunga na kubandika maneno na kudai ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakhtariqu yasna kalama thumma yansibu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hakadha. Sifahamiana. Kwa hiyo ala talibi ilmi kuchunga hayo toka kipindi wewe umekuwa ni talibu ilm mpaka pale ambapo utakuja kuwa ni da'in, sheikhun, alim insha Allah, basi uchunge ile heshima yako. Ina maana wewe mwenyewe ndio CV yako utaitengeneza, na wewe mwenyewe CV yako utaiharibu. Kwa hiyo itengeneze CV yako, thumma fasta'in billah, kisha muombe msaada Allah tabaraka wa taala. Wazi? Usiharibu. Na ukiharibu haraka sana, rejea kwa Allah, utubie, utubie tauba ya kweli kabisa, na uache lile ambalo ulilofanya, na utangaze taubata kama bwana, mimi nimetubia, nimeacha. Mimi nilikuwa ni Hizbu Tahariri, sasa nimeacha, nimekuwa ni salafi. Mimi nilikuwa ni Ikhwani Muslimin, sasa nimeachana Ikhwani Muslimin, mimi ni salafi. Si nimefahamiana? Mimi nilikuwa tablighi, kwa hiyo sasa unatangaza bwana, nimeacha utablighi, sasa hivi mimi ni salafi, sio tena tablighi wala haraki wala mwanaharakati. Tumefahamiana? Maana nataka kupata ukajeruhiwa, fulanun fulanun hizbiyun huwa tablighi as-sufi. Wazi? Hiyo ni jarh sufi fulani, hizbu tahariri khabith. Wazi? Aywa, fulanun huwa min ikhwan al-muflisin al-khubatha. Wazi? Sasa utakuwa mwenyewe umetengeneza mwenyewe hayo. Na kwa hiyo hii jambo hili lipo na litaendelea kuwepo, na wale wenye makdara uwezo na imkan wasiache kufanya kubainisha haya, kubainisha na wala wanasimamia katika hili, Allah ajazie khair wal baraka, kubainisha duatun ala abwabi jahannam, kama fulani ni dai katika maduatu walisimama katika mlango wa jahannam. Ukiwasikiliza hao basi na wewe utaangamia. Sifahamiana, kwa sababu leo watu wengi sana wamekuwa wanalingania watu, kisha wakishasikilizwa na watu wengi wanaanza kutaja zile khuzabalati kuwaingiza watu katika dhalal.
Hawa wanatakiwa wabainishwe, watu hawajue, ili watu waepuke, wasiwafuate wakaenda kuwaangamiza huko. Mnajua nyinyi katika miji yetu hii miaka ya nyuma, katika dini ya Kikristo hawa mapasta sijui madegani, kuna mtu mmoja akiitwa Kibwetele. Kibwetele huyu ima Uganda au huko, kama sio Uganda, Kongo. Aliwalingania watu wake wakamkubalia. Walipomkubalia akaambia, bwana, leo tujifungie katika jengo, atakuja Bwana Yesu atakuja. Hamna kuondoka. Watu wakauza mali zao wakajifungia, afa akatoka nje akatia kibiriti lile jengo, akalichoma moto, watu wote mule wakaungua tiki tiki. Yeye kapotea, hajulikani kapotelea wapi. Kuna mwingine huko Kenya, sio Shakahola, sijui wapi huko. Serikali ya huko imekuta miili zaidi ya 100 ya watu waliokufa, wamekufa kwa njaa, ili wakakutana na Bwana Yesu. Njaa. Yeye alipokamatwa akaingizwa gerezani, siku alipoitwa mahakamani akawa analalamika, wananinyima chakula, njaa ataniua. Wewe umewaua waumini wako zaidi ya 100, 200, 300 kwa njaa ili wakakutana na Bwana. Sasa wewe zaidi ufe na wewe ukae na njaa mpaka ufe ukutane na Bwana, lakini anadai mahakamani ananyimwa chakula. Hii ndiyo kuna maduati ala abwabi jahannama, wamesimama katika milango ya jahannam, atakawajibu hao basi na yeye atamtumbukiza katika maangamizi. Tujihadhari na haya. Naam.